Da, hapo nimeondoka kwa mume wangu na nyumbani nakaribia. Nitaambia nini mamangu? Kwa nini nimerudi? Kwa sababu nimemsaliti mume wangu? Hapana, siwezi kumwambia. Sasa nitamwambiaje? Ngoja niende tu.
Vipi tena? Wajojo, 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 kwani kuna nini? Ndugu zangu, nimewaita lengo la kutaka kujua mwanangu karudi nyumbani leo, ana siku ya tatu, na nikimuuliza anasema akaja kusalimia, na nikimwangalia huko atokapo sio kwema. Nimekuita baba mkwe, lengo tujue nini kinachoendelea.
Mama mkwe, mimi nadhani unajua jinsi ninavyompenda mwanao, lakini mwanao kitu alichokuja kunifanyia, kwanza sijui hata nianze wapi kuwasimulia. Rafiki yangu kipenzi Joakim pete na kidole na Jojo walichonifanyia mimi sitokuja kusahau katika maisha yangu. Mimi zamani sikuwa hivi, lakini tu ni matatizo tu ya dunia yamepelekea mimi kuwa hivi. Ni uchumi tu umeyumba, lakini ndio imepelekea kwamba hadi mke wangu ananidharau, anachukua maamuzi ambayo yameumiza sana moyo wangu. Yaani amenifanyia fedhea kubwa sana.
Ha?
Ha?
Fezea?
Fedhea?
Yes, jamani, kwani kuna nini? Mbona sielewi?
Ngoja niwasimulie Ilikuwaje? Ilikuwa hivi. Na tena niambie mke wangu. Mzima vipi za hapo nyumbani? Mchana sidhani kama nitakuja. Wewe kama unapika pika tu saizi yako. Haya poa, nakupenda pia. Mahaba haya jamani.
Huyu mpuzi leo watatu rudi.
Sema unajua nini mwanangu? Mimi sikumpa.
Vipi?
Sasa shemeji.
Salama vipi?
Safi kwema.
Kwema mzima wewe?
Mzima. Kiatu changu tayari.
Viatu vyako tena nilikuwa shaviandaa kabisa. Tayari shemeji.
Kwani ameleta lini?
Sasa leta juzi. Tayari.
Mwanangu, viatu vya juzi mpaka leo mwanangu.
Shemeji yangu.
Viatu vipi?
Nakuona. Menawili kweli.
Hii kazi nzuri mwanangu, inalipa eh?
Wewe naye acha uchawi wako hapo.
Sio uchawi mwanangu.
Wewe usiniletee gundu, kazi nzuri shona na wewe kama kazi nzuri.
Sasa kama watoto wazuri kama hawa wanakuja mwanangu.
Wewe shemeji yangu acha ujinga. Haya.
Haya bwana shemeji, asante.
Haya sawa poa. Hivi ulilipa? Sawa.
Shemeji yangu Silva, samahani kwa usumbufu. Kuna jambo yani lilikuwa linaniuma roho kwa muda mrefu sana. Ila naomba nani unitunzie hii siri. Japo Waswahili wanasema kikulacho kinguoni mwako.
Unamaanisha nini shemeji kusema hivyo?
Unakumbuka asubuhi nilikuja pale kazini kwako?
Ndio nakumbuka.
Yule kijana ulokaa naye ni nani yako?
Yule si rafiki yangu.
Ila yaani juzi nilipokuwa natoka chooni nilimkuta yule rafiki yako anaingia chumbani kwako. Sasa sijajua nini hapo kinachoendelea, ila nakuomba sana shemeji yangu unitunzie hii siri. Sitaki yani mke wako ajue kama mimi nimekwambia hilo jambo. Naomba ufanye upelelezi utavyojua wewe ili upate ukweli.
Hivi huyo Ashura anachokiongea ana uhakika nacho kweli? Lakini Joakim hawezi kutembea na mke wangu, ila wacha nifanye upelelezi, nitajua kinachoendelea kati ya hawa wawili.
Mbeki kitu mke wangu.
Ndio.
Leo katika mihangaiko yangu. Kweli Mungu si Asumani. Nimekutana bonge la bahati.
Bahati.
Mimi nipo kazini pale, kuna watu wakapita. Lakini wakaja ofisini kwangu pale. Wakaniambia unaweza kushona viatu vizuri? Nikasema ndio. Wakaniambia kwamba wanatafuta vijana wa kazi. Kampuni yenyewe sijui iko wapi huko, wameniambia ni sawa tu. Lakini tu kikubwa wamechukua namba zangu. Na Mungu akijalia naweza nikapata nafasi ya kazi.
Ni jambo zuri pia.
Na maisha yetu yanaweza karudi kama zamani.
Ni jambo la kumshukuru Mungu.
Au unasemaje?
Ni vizuri.
Ngoja niwahi kulala ili kesho damke niende kwa kwenye interview.
Oh.
Baada ya kubaini na kuambiwa kile alichoniambia shemeji yangu Ashura, inasikitisha sana. Ikabidi nifanye upelelezi. Ikabidi nimdanganye mke wangu kwamba nimepata safari, kwamba kuna kazi sehemu naenda kuangalia. Ikabidi nimuage mimi nikaondoka zangu. Nimeenda sehemu nikajificha kuangalia nini kinaendelea. Nilichokiona sikuamini macho yangu. Mke wangu, mimi ngoja niwahi kazini.
Sawa, kazi njema. Halo, mambo mzima? Kwani jana tuliongea nini mimi na wewe? Ukuona message yangu leo utumia au? Kashaondoka. Kaondoka. Kweli sikudanganyi. Ngoja niangalie hapa nje kama kuna watu. Hamna mtu bwana. Wewe njoo. Ngoja kwanza. Hamna mtu kweli. Wewe njoo tu. Haya poa.
Ama kweli nimesadiki na kukiamini kila alichoniambia shemeji yangu Ashura. Wahenga walisema kikulacho kinguoni mwako. Rafiki yangu ambaye nilimwamini na kumchukulia kama ndugu yangu, leo naenda kutembea na mke wangu. Wacha nikajionee.
Hapana, mimi nijua arudi.
Yaani hiki ndio kinachoendelea humu ndani.
Hapana, mume wangu samehe.
Jojo, wewe ndio kunifanyia hivi mimi?
Mungu samehe. Hapana.
Eh? Mimi nahangaika jua kali natafuta wewe ule, lakini leo hii mimi unanifanyia hivi kweli?
Hapana. Hapana mume wangu.
Joakimu. Yaani wewe ni rafiki yangu, yani pete na kidole.
Nisamehe, nisamehe mwanangu.
Siamini kama ndio umenifanyia hivi.
Nisamehe.
Sasa kosa langu liko wapi mimi? Eh?
Nisamehe rafiki yangu.
Au kwa mimi ni mlemavu sio?
Hapana, hapana, hapana.
Eh? Jojo, umeona sikutoshelezi, si ndio hivyo?
Hapana mume wangu samehe. Hapana.
Joakimu, mimi sitaki tulumbane sana. Mimi nachoomba toka nje. Toka nje. Toka nje haraka!
Mungu samehe.
Jojo.
Mungu samehe.
Jojo. Mke wangu.
Mungu samehe.
Mimi siamini. Nahisi kama naota bado.
Hapana mume wangu, samehe.
Hivi kweli mimi kunifanyia hivi mimi kweli? Eh? Kisa ni mlemavu tu, eh?
Nilifikiwa. Hapana.
Sikutoshelezi. Mimi nahangaika, nashona viatu kwa ajili yako, najitoboa vidole kwa ajili yako. Leo hiyo unafanya hivi?
Hapana mume wangu, nilifikiwa.
Yaani jitahidi kukuonyesha upendo wa dhati, lakini kwa hapa tulipofikia
Mungu nisamehe.
nakosa hata maamuzi ya kuchukua, sijui nichague lipi sasa.
Mungu nisamehe.
Kukuacha nataka, pia nakupenda.
Mungu nisamehe. Mungu nisamehe.
Ila yote sawa, haina shida.
Mungu nisamehe.
Sina maneno mengi na wewe. Ila yote maisha. Mimi nimekusamehe.
Mungu nisamehe.
Mimi nimekusamehe, haina shida. Jamani, hivyo ndo ilivyokuwa. Stori nzima ndo hiyo. Kilichojiri kati ya mimi na mke wangu.
Mjomba, hivi ninachokisikia amefanya dada yangu au nimesikia vibaya?
Dada.
Jojo, kwa nini unazalisha familia eh? Tulitegemea wewe mfano bora kwa mdogo wako, anajifunza nini? Unaenda kufanya mambo ya ajabu kama hivyo. Eti mama, kwa nini eh? Mjomba, kwa nini anafanya hivi huyu?
Anastahili. Anastahili.
Lakini jamani, mimi yote kwa yote, mimi mke wangu bado nampenda sana, tena sana. Mimi nimeamua kumsamehe mke wangu. Ninachotaka tu turudi nyumbani. Sina kinyongo tena na yeye. Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Mke wangu bado nampenda sana. Yangu ni hayo tu.
Wewe umsikii mwenzio anavyosema? Hebu nenda huko kwanza.
Lione linajiita ile, sisi batizo tunazililia hizo. Sema lia nini? Kelele huko.
Hana shida, mimi nimekusamehe. Usilie sasa.